Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mungu Pamoja na Sisi. Karibu sana, naamini umesha ufahamu uso. Ni Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God, chuo cha manabii lililopo katika viwanja vya Ufi, barabara ya Ubungo Maziwa inayotoka Mabibo mwisho. Na nikukaribishe kabisa, naamini uko pembeni mwa TV yako. Asante, karibu. Na leo ninakwenda kuzungumza na kwenda kushirikiana na wewe kwa neno hili ambalo ni fupi lakini ni somo refu. Takwenda kusema na wewe namna ya kuweza kuishinda roho ya kushindwa, namna ya kuweza kukabiliana na roho ya kushindwa. Labda useme kushindwa ni nini? Unajua, unapopanga mipango yako, unapopanga malengo yako, yamkini ukashindwa kuyafikia, ukashindwa hata yamkini kuyaanza na kuyatimiza, basi tunaweza kusema kwamba hapo umeshindwa. Niliweke tena hivi, labda umepanga mipango yako, umekuwa na malengo, ukasema mwaka huu wa 2014 nataka nifanye hivi na hivi, au mwaka wa 2015 nataka nifanye hivi na hivi. Mwaka ule ukaisha na yale yote uliopanga hujayatekeleza. Naweza nikasema pale, naweza kusema nimeshindwa Bwana. Utamwambia mtu nimeshindwa kufikia malengo yangu, nimeshindwa ile mipango yangu Bwana, sikufanikiwa. Kwa hiyo kwa maneno mafupi ndio maana ya kushindwa. Sasa nataka nishirikiane na wewe namna ya kukabiliana na namna ya kuishinda hii roho ya kushindwa. Kwa maneno mengine, namna ya kufikia malengo yako ama namna ya kufikia utekelezaji na kukamilisha mipango yako unayoipanga, labda ni ya mwaka mmoja, labda ni ya miaka miwili, labda ni ya miaka mitatu, hata miaka minne na kuendelea. Na nikwambie, watu wengi wanashindwa si kwa sababu hawawezi. Mtu mmoja akawa anasema hivi, siku moja nilikuwa nasoma kitabu, akasema yule mtu akasema kwamba 90% ya watu wanaoshindwa si kwamba hawawezi, bali wanavunjika moyo ama wanakata tamaa. Wanavunjika moyo ama wanakata tamaa, alafu wanajiona ya kwamba hawawezi na wanajiona ya kwamba wameshindwa. Hebu fikiria, 90%. Ina maana watu ambao wanaweza kukabiliana na roho ya kushindwa, yani wakafikia malengo yao, ni 10%. Ni watu wachache sana. Hasa nilikaa na tafakari nikasema, kumbe ndio hivyo ilivyo. Ina maana kwamba watu, ingekuwa ni 50% ya watu ambao wanaofikiria kwamba hawawezi ama wameshindwa kwa sababu hawawezi, yamkini kitu ingekuwa na maendeleo makubwa sana. Na naamini ndio maana Mungu ameliweka hili somo nililete kwako ili uinuke hapo ulipo, na yamkini umesema huwezi miaka mingi, lakini Mungu ameniambia kwamba unaweza. Yamkini umesema kwamba mimi nimeshindwa, jambo hili haliwezekani, mpango huu Bwana hauwezekani, malengo haya Bwana haiwezekani, lakini Mungu ameniinua leo kwa ajili yako kuambia kwamba inawezekana na uinuke tena. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukasema ni kwa nini? Nataka nikushirikishe katika neno la Mungu katika ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda Kuushindako ulimwengu hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndugu mtazamaji, neno linatuweka wazi hapa, nasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu, yamkini umezaliwa na Mungu, yamkini umempokea Yesu Kristo, amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu ambaye ni Baba yetu, Mungu ambaye ni muumbaji wetu, Mungu ambaye ndio mwenye enzi yote duniani na mbinguni, anasema ya kwamba unaweza ukashinda. Unaweza ukashinda majaribu ulionayo, unaweza ukashinda ambako unafikiria kwamba umeshindwa, unaweza ukashinda mitihani yako, unaweza ukashinda upingamizi na kila upinzani ulio nao. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kwamba kushindwa ni kiwanja kizuri. Ni kiwanja kizuri. Unajua wana michezo ili washinde lazima wawe na viwanja vya kufanyia mazoezi. Sasa nataka nikwambie kwamba kushindwa mara ya kwanza, yamkini umefanya biashara, uliplani vizuri, ni maono uliokuwa nayo yalikuwa ndani ya moyo wako, ukafanya ukashindwa. Yamkini ni masomo, umeweka azma ndani ya moyo wako ukasema, mimi nitasoma, nitafika chuo kikuu na sitaishia tu kwenye digrii moja, nitaenda na digrii ya pili na mpaka ya tatu. Sasa yamkini ukapata labda somo fulani haukawa hujafanya vizuri, wala si moja tu ama mawili, na ukafikiri kwamba yale malengo yako hutayafikia tena. Lakini nataka nikuambie kwamba huo ni uwanja mzuri wa mazoezi. Uwanja mzuri wa mazoezi. Kushindwa mara moja, kushindwa hata mara mbili, ni uwanja mzuri wa mazoezi wa kujiandaa katika kuinuka tena kwenda kwenye ushindi wako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni habari njema. Na mkini wewe unayeniangalia, wewe ambaye ni mtazamaji, hakuna mtu, mimi nataka nikwambie ya kwamba watu wote unaowaona mashuhuri, hakuna mtu ambaye hajawahi kushindwa katika maisha yake. Alimradi ni mwanadamu amezaliwa na mwanamke, hata kama angekuwaje, hata kama angekuwa na akili namna gani, lakini siku moja, na wala si siku moja tu, mara moja, na wala si mara moja tu, mara moja, mara mbili, hata mara tatu, alishawahi kushindwa katika jambo alilokusudia ama katika lengo ambalo alikuwa amepanga alifanye, lakini hakukubali kuishia hapo, hakukubali kuona ya kwamba hawezi, lakini aliinuka tena alafu akafanya. Nilivyokuwa shule nilijifunza, tulifundishwa na nikashangaa, nikasema kwamba kumbe jamani, kuna watu ambao wamejidhabihu. Kuna watu ambao walikuwa kama kafara duniani huku kwa vitu ambavyo tunavyoviona. Na ndio maana Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa. Mambo yote mazuri unayoyaona, teknolojia yote unayoyaona, ndege unavyoziona zinaruka, usifikirie zimekuwepo tu, lakini kuna watu ambao walishakaa chini wakabuni kutengeneza ndege, na mara ya kwanza walishindwa, na mara ya pili yamkini wakashindwa, na mara ya tatu hata wengine walikufa katika kujaribu, katika kufanya tena, wakajidhabihu, wakawa ni kama sadaka, lakini siku moja ndege ikaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unaweza ukashinda. Usiseme huwezi. Nakumbuka siku moja mchungaji wangu na kiongozi wangu akasema, usiseme mimi siwezi, sema mimi ni mama naweza. Na mimi nataka nikuambie mtazamaji uliyenisikiliza, kama ni mwanamume, kama ni kijana, kama ni mama, sema Mimi ni mama naweza. Iambie nafsi yako, mimi ni mama naweza. Iambie nafsi yako, baba, mimi ni baba naweza. Hata kama watu wengine wanasema huyo baba hawezi, huyo kijana hawezi, huyo mwanafunzi hawezi. Hata kama ni mwalimu wako amekuambia huwezi hesabu, sema mimi ni mwanafunzi naweza katika somo la hesabu. Kama ulishindwa mara moja, nataka nikuambie jiandae tena, inuka tena. Nilikuwa naangalia wachezaji mpira ambavyo wanavyojitutumu. Hata kama ni mwenzake amempiga ngwara, unafikiri kwamba ataacha kucheza? Anaendelea kucheza tena, anainuka, anachechemea kidogo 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 kidogo, mara baadaye unaona achechemei tena, anaanza tena kucheza mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Nikawa tena naangalia watu. Unafahamu, wakati mwingine unavyoangalia vitu hata kama kwamba unataka kuburudika, lakini unapoangalia filamu, ukaangalia labda ni masumbwi, ukaangalia watu wa miereka. Mimi huwa naangalia, lakini huwa najifunza. Siangalii tu ile miereka, lakini nasema nimepata nini hapa. Nimekuwa nikiangalia miereka, naangalia yule mtu ambaye wa kwanza unafikiri kwamba huyu ameshampiga bwana, ameshamtoa kabisa knockout. Na yule ambaye analala pale chini unasema basi huyu hawezi tena kuinuka. Unashangaa mara zote yeye ndiye anayeshinda. Kwa hiyo haijalishi umeanzaje, kinachomata, kinachojalisha umemaliziaje. Ndugu mtazamaji, inuka tena, usikubali kubaki hapo. Kushindwa ni uwanja mzuri wa mazoezi ya kujiandaa kuingia katika ushindi wako na kukabiliana na roho ya kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tofauti kati ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa, tofauti kati ya watu walioshinda na walioshindwa, si kwamba labda wale walioshinda wana akili sana, si kwamba wale waliofaulu wao ni watu wa tofauti sana, si kwamba labda wana pesa sana, lakini tofauti yao ni mitazamo. Mitazamo. Mtazamo ni kitu muhimu sana. Anasema kwamba attitude, namna unavyoyaangalia mambo, namna unavyokabiliana na mambo na namna unavyofanya maamuzi. Huo ndio mtazamo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akakabiliana na changamoto, akakabiliana na kushindwa, lakini anapokabiliana na kushindwa haoni ya kwamba ndio mwisho wake, anasema ngoja nijaribu tena. Kwa hiyo ndio tofauti. Na nataka nikutie moyo ndugu yangu unayenitazama ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo kwa mwanadamu. Yoyote anayekuja kwake, yoyote anayemwamini, yoyote anayemtumaini, hakika hakuna kinachomzuia Mungu kutenda pamoja naye katika lile ambalo amelipanga, ama katika lengo lake, ama katika mipango yake. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, kushindwa na matatizo ni sehemu ya maisha. Hauwezi, alimradi uko duniani. Ndio maana Bwana Yesu, nikasema kumbe ndio maana Bwana Yesu alisema, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu nanyi mtashinda. Kwa hiyo alimradi tuko katika dunia, changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Unafahamu, wakati mwingine inabidi hata tubadilishe maombi yetu na tubadilishe mawazo yetu. Sisi tunafikiri labda jinsi tunavyoendelea kuishi maisha ndio yatakuwa afadhali, labda maisha ndio yatakuwa hueni, vitu vitashuka bei, uchumi utakuwa mzuri. Ndugu mtazamaji, nina habari njema ya kuambia kwamba tunavyoendelea kuishi uchumi hautakuwa mzuri, uchumi utaendelea kuwa mbaya, kwa maana kila mahali duniani unasikia mambo, watu wanagoma, maisha ni magumu. Jinsi tunavyoendelea, Vitu vitaendelea kuuzwa kwa bei ya juu, lakini mtazamo wetu ni nini? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, changamoto, matatizo, majaribu, mambo magumu ni sehemu ya maisha ambayo mwanadamu yoyote yule, Mkristo yoyote yule hawezi kukwepa. Kwa hiyo usikae na kuwaza sana na kusema jamani, ni mimi peke yangu. Hapana, kila mtu kwa wakati wake, kwa kipindi fulani, katika maeneo tofauti tofauti, anakabiliana na changamoto, anakabiliana na mambo magumu, lakini inategemea anakabiliana nazo akiwa na mtazamo gani. Haleluya! Na Biblia inasema wazi, tukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili na sura ile ya 4, takwenda kusoma pale Wakorinto wa pili sura ile ya 4, takwenda kusoma na ule mstari wa 7. Paulo anasema nini? Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, ni kawaida kuona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo akasema hivyo, siku zote katika huu mwili, katika ya maisha tunayoishi, tunakutana na mambo magumu, tunasongwa, tunadhikika, tunaanguka, lakini tunainuka tena. Tunaona shaka, wakati mwingine mashaka yanatufika, wakati mwingine hofu inakuja, ni kweli, lakini hata hofu ikija bado hatukati tamaa, hatuishi kwenye hofu, tunajipa moyo, tunasema kwamba Bwana ulisema utakuwa pamoja na sisi, tunaendelea mbele. Na Mungu ni wa ajabu, amesema ya kwamba kazi njema aliyoianzisha ndani yetu ataikamilisha. Mipango uliyoipanga ukaikabidhi kwa Mungu, malengo uliyoyapanga ukayakabidhi kwa Mungu, nataka nikwambie, anasema kwamba ni yeye aliyeanzisha pamoja na wewe, na hivyo atakamilisha. Ndugu mtazamaji, jipe moyo mkuu. Ndugu mtazamaji, inuka tena. Bwana anasema uinuke tena. Huo sio mwisho wa biashara yako. Huo sio mwisho wa maisha yako. Huo sio mwisho wa ndoa yako. Binti yangu, huo sio mwisho wa maisha yako. Kijana, huo sio mwisho wa masomo yako. Mungu anataka aonekane. Mungu anataka akushindie. Wewe sio mtu aliyeshindwa. Wewe sio failure. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba yeye ni failure katika maisha. Nataka nikwambie kwamba Mungu hajamweka mtu yoyote duniani, labda kwa mtu aliyemkataa. Lakini wewe ambao unayempenda, wewe ambao umempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hujaumbwa ili kushindwa. Wewe siye mtu aliyeshindwa. Na ndio maana anasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Unaweza kukabiliana na changamoto ulizonazo na ukauona ushindi wa Mungu. Unaweza kukabiliana na changamoto ulizokutana nazo katika kazi yako, katika biashara yako. Unaweza kuinuka tena katika yale malengo na mipango uliyopanga na ukauona ushindi wa Mungu na ukawa ni mtu uliyefanikiwa. Kinyume cha kushindwa ni kushinda. Kinyume cha kushindwa ni kufanikiwa. Wewe ni mtu wa kufanikiwa. Waweza kufanikiwa tena, kwa maana Bwana bado anasema una ushindi. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Siku moja nikawa namsikiliza kocha na msemaji, kocha alafu na msemaji wa TFF.
Taifa Stars walicheza mchezo na ule mchezo walishindwa, na wakawa tena wana mchezo wa marudia. Nikasikia kocha na msemaji wa TFF akasema hivi, vijana wako katika hali nzuri, tunawaandaa na tumewatia moyo ya kwamba wanaweza wakashinda tena, na vijana wamekuwa na mori, vijana wamekuwa na nguvu, na wanaona ya kwamba wanaweza wakashinda huu mchezo uliobaki. Na ni kweli kwenye ule mchezo wa marudiano, japo walishindwa mara ya kwanza wakashinda. Nikasema kumbe walihitaji tu hamasa, kumbe walihitaji kuambiwa tu kwamba wanaweza, kumbe walijua, walihitaji tu kuambiwa tena wajaribu tena, na wakashinda. Ndugu mtazamaji, kushinda kuko upande wako. Ndugu mtazamaji, kushinda kuko kwako. Wewe haujashindwa, na Mungu hakuoni kama mtu uliyeshindwa. Wewe ndiye ambaye unayejiona kama mtu uliyeshindwa, na ndio maana Bwana amenuinua kwa ajili yako. Na hata kwenye Biblia kuna watu wengi walioshindwa. Paulo alikuwa ni mvuvi, mtu aliyekuwa na uzoefu, lakini alienda akavua mara ya kwanza hakupata, na wanasema alivua usiku kucha, na alivyokuwa yuko desperate, amekata tamaa, lakini Yesu alivyomwambia tweka kilindini, katupe nyavu zako kilindini, alivyotupa na kuambia, anasema alivuna samaki wengi kulikoni siku zote ambao hajawahi kuvua. Jaribu tena, inuka tena. Sikuoni kama umeshindwa. Biashara yako haijashindwa, haujashindwa kwenye biashara yako. Jaribu tena. Mungu ndivyo amenituma siku hii ya leo. Ndivyo hivyo ambavyo unavyoweza kukabiliana na roho ya kushindwa, na Mungu akubariki sana. Yamkini uko pembeni mwa TV yako unatamani niombe na wewe ili uweze kuinuka tena na kuonyesha ushindi. Weka mkono wako kifuani. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa maana umenipa neno hili ya kwamba sisi tu washindi, na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushindikako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia roho ya ushindi, ninaachilia roho ya nguvu, ninaachilia roho ya uweza kwa kila anayeniangalia katika jina la Yesu Kristo. Na kwenda kinyume na roho ya kukata tamaa, na kwenda kinyume na roho ya kushindwa, ninakwenda kinyume na roho ya kurudi nyuma, na kwenda kinyume na roho ya kujiua kwa jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa na kuachilia watu hawa katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume na roho ya huzuni katika jina la Yesu. Ninaona kuna mtu uliye na huzuni sana ndani ya moyo wako, na kwenda kinyume na hiyo roho ya huzuni katika jina la Yesu Kristo, ikapate kukuachilia. Ninaachilia roho ya furaha, ninaachilia roho ya ushindi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bye bye, na tukutane tena katika wakati mwingine. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya. Piga simu yako, usibipu tafadhali, ama andika message, angalia kwenye namba kwenye skrini yako, na karibu sana kanisani siku ya Jumapili. Na wewe unayetoka mikoani, siku ukija, tuko kwenye viwanja vya Ufi, si mbali na stendi kubwa, ni barabara ya Ubungo Maziwa, kutoka Mabibo mwisho inakwenda mpaka stendi. Karibu sana. Ukimuuliza mtu kwenye viwanja vya Ufi, kanisa la Mchungaji Imelda Maboya, watakuleta karibu. Mungu akubariki.